Mtazamaji wa VOT Media, kama ambavyo unaona hapa ni mtaa wa Butimba B ambapo hali ya taharuki imeweza kutokea mahali hapa mara baada ya mzee mtu mzima makamo kusadikika kumfanyia vitendo vya udhalilishaji binti mdogo kabisa, ambapo binti huyo aliweza kupiga kelele, ndipo wananchi wakajitokeza na kuweza kuchukua hatua. Miongoni mwa hatua waliochukua ni kuweza kumchukua na kuweza kumleta kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa, ambapo ameweza kuzuiliwa hapa na mwenyekiti ameweza kuzuia watu wasiendelee kufanya madhara kwa mtu huyu, ambapo jeshi la polisi linasubiriwa mahali hapa ili aweze kuchukuliwa na pengine aweze kupelekwa kituo cha polisi na hatua nyingine ziweze kufuata. VOT Media tuko hapa, tutaweza kuzungumza na mashuhuda wa tukio hili, lakini pia tukipata wasaa tutazungumza na mwenyekiti wa mtaa huu ambaye ndio kiongozi wa serikali ya mtaa aweze kuzungumzia tukio hili, ili mwisho wa siku tuendelee kukemea matukio kama haya, kwa sababu matendo ya ukatili ni matendo ambayo hayakubaliki. Tujitahidi kuweza kuyapinga kwa nguvu zetu zote, kuyazuia kabla hayajaweza kufika mbali. Namba ya kupiga ni 116 kuripoti ukatili. Hivyo ukipiga namba hiyo serikali, jeshi la polisi linaweza kukusaidia. Kwa hiyo sisi tuko hapa, lengo ni kutoa elimu matukio kama haya yasiweze kuendelea, ili tuweze kuwa na jamii salama. Endelea kufuatilia VOT Media na tukio hili ili tuweze kutoa ripoti ambayo ni kamili kabisa tutakapozungumza na mwenyekiti wa serikali hii ya mtaa pamoja na mashuhuda wa tukio hili.
Kwa majina naitwa Daniel Sasita mwana wa Maengela, ni mkazi wa hapa Butimba, na leo kama unavyoona tumekuwepo mahali hapa kwa hili tukio linaloendelea. Ukweli unaona wingi wa watu ni dhahiri shahiri kwamba mioyo ya watu imeumizwa na hili jambo. Ni jambo baya, hatulitegemei, na ndio maana hata sheria za nchi yetu zinaweka mkazo kwa mtu anayebainika ikathibitika kwamba amehusika kwa jambo hili, hukumu yake huwa ni kubwa na ni kali sana. Ukweli umetuumizwa ukilinganisha umri wa huyo mtuhumiwa, umri wake ni takriban miaka 50, 60 au 60 kasoro. Mtoto mwenyewe ni miaka kama miaka 6. Sasa hicho kitendo cha huyu mtu mpaka kufanya jambo kama hilo ni jambo baya, na inatakiwa kila Mtanzania na kila binadamu yoyote yule jambo kama hili alichukie, alikemee, yani kwa umoja, kwa pamoja katika eneo hili. Hatupaswi kusema kwamba mzazi ndio ahusike tu, hili ni wote, ametuumiza wote, ametudhalilisha. Hatujui mtoto huyo madhara yake yatakuwaje. Maybe kisaikolojia atashuka ufahamu wake, atamwambukiza magonjwa, kuna vitu vingi vitatokea. Sasa na watu wengine watamkataa kisaikolojia kwamba huyu aliwahi kubakwa, watamuogopa. Kwa hiyo hata makuzi yake anayatengeneza kwa mazingira makubwa sana, ili mwisho wa siku kama binti kuolewa, otherwise aende maeneo ya mbali tofauti ya Butimba. Kwa hiyo ni jambo baya sana, madhara yake ni makubwa sana. Kwa pamoja wote, pasipo kujali itikadi ya kidini wala ya kisiasa wala ya kimaumbile wala ya kijinsia, wote kwa pamoja tutasema ni jambo baya. Tunasema ubakaji hatuhitaji tena. Asante sana.
Victoria Samo ni mkazi wa Mwanza, mtaa wa Ziwa hapa Butimba. Mimi nilipopata hiyo taarifa nilikuwa nimelala. Ndio baadaye nikakimbia nikaja nikakutana na mtoto hapo, alikuwa kweli hali yake so nzuri, alikuwa ana mhemko yani. Akanipa maelezo. Kwa kweli binafsi nimejisikia vibaya kama mtoto wa kike, nimejisikia vibaya kwa kitendo alichokuwa anataka kufanya, japo hajafanikisha yule baba, ila alikuwa ameshafanyaje, ameshaanza nanili sehemu moja baada nyingine. Sema tu ni Mungu wake ndo amemlinda yule mtoto. Jamani, mimi kwanza nilikuwa na ushauri kwa sisi wazazi, tuwe makini na watoto wetu. Yani tusiwape kama watoto hao, tusiwape yani muda wa kwenda kuzurura sana, wawe hapa karibu, maana hiki kipindi matukio yamekuwa mara mtoto kabakwa, mara wa kiume kaingiliwa huku, yani mambo ambayo yani hayaeleweki. Kwa hiyo hata kama mtoto ametoka shule, jaribu kumfanyaje, kumbana awe pale nyumbani, maana akiwa pale nyumbani hawezi kupata ule muda wa kutoka kwenda kukutana na watu wengine. Bora hata akiwa pale nyumbani anakuwa na usalama. Bora hata mtoto afanye kazi tu pale nyumbani achoke, lakini asipate muda wa kwenda kuzurura, maana akitoka tu sasa hivi ni kosa. Maana hata humo mtaani kwetu kuna mtu kabisa anatembea na jojo. Akimkuta mtoto mdogo anamwambia njoo chukua jojo, na watoto vidogo havijui, anachukua anapita naye. Mwingine juzi kati hapa tu kwa jirani yangu alikamatwa kabisa anamsindikiza mtoto, akamuuliza wewe mtoto si anaishi huku, unampeleka wapi? Ndio akawa amemrudisha.
Kwa hiyo jamani, wazazi, kuagiza watoto wadogo tuache. Tuache kabisa, maana hii hali tunakoelekea tutakuja kia Mungu kuishi. Yaani tutakuwa tunazaa tunazalia mji. Tunazaa tunazalia mji. Unaona? Mimi kwa ushauri wangu tulinde watoto tu. Tuwalinde, tusiwape muda wa kwenda popote. Yaani hata kama mtoto unamwagiza, agiza basi mkubwa, angalau hata miaka 12, 13, ambao unajua hata huyo mtoto akipata shida ni rahisi kufanyaje? Kupata msaada. Lakini mtoto yule alikuwa ni wa miaka kama 7, 6 hivi. Kwa hata angepata shida, laiti wasingekuwa ni wale vijana waliokuwa wanakula vitumbua pale chini, asingepata msaada. Kwa hiyo tuwalinde sana watoto. Tusiwape, yaani mtoto akitoka shule aje nyumbani, akimaliza kula we mpe hata kama ni nguo zake za nyumbani afue, afanyeje mpaka jioni ifike. Mtoto asipate muda wa kwenda kuzurura, maana mtoto anaweza katoka tu akaenda kucheza mpira, kosa. Akienda sokoni hata kununua miogo, kosa. Kwa ushauri wangu ndio hivyo, mtoto akitoka shule akae nyumbani, asipate muda wa kwenda kuzurura. Mzazi ukiwa na yani ukiwa na nguvu zako, yani wewe ni mzima au hujaugua, nyanyuka mwenyewe, nenda sokoni, kahemee, uje urudi, maana sasa hivi hali sio nzuri. Ndio ushauri wangu hivyo, asante. Haya.
Naitwa Enos Nicolaus Maguta. Nimetoka Tabora nikiwa na biashara zangu, lakini cha ajabu nimekuta watu wamejaa hapa mtaani kwa tukio la mtoto kubakwa. Sasa ni kitu cha ajabu, cha ajabu sana. Watu bado wanaendelea kubaka na kupoteza sifa ya utu, kwa sababu yule binti ni mtoto mdogo sana na yule bwana ana umri mkubwa. Sasa ni vizuri sasa kwanza wakina mama watunze watoto wao na kuwaasa wasio wanatembea ovyo ovyo. Cha pili, vijana waachane na tabia chafu ya kutamani watoto, kwa sababu watoto ni taifa la kesho. Ukimchafua umeharibu. Mitaani kuna wakina mama wapo ambao wamekaa wanaohitaji wanaume, wakae waende wakafanye kule, waache watoto, taifa la kesho. Hivyo basi niombe sasa uongozi kwamba ngazi ya kuanzia ngazi ya mtaa na kuendelea wahamasishane, waelezane, waambizane kwamba mtoto atunzwe ili haki yake iwepo mpaka kufikia utu mzima. Lakini saa hizi ameshapoteza hali yake, na hatua basi za kisheria zichukuliwe ili iwe mfano kwa huyo aliyeyatenda hayo. Hivyo basi sina kusema saa hii, ninawakilisha kwamba wenzangu wameona tunaofanya biashara pamoja na wafanya biashara tujitose kutoa elimu. Sio unapofika, mimi ni mgeni huku, lakini nipoona nimeona kwamba nitoe elimu hii kwamba tulinde utu wa watoto, tulinde utu wa vijana, waachane na swala baya. Kama wanakunywa, wanalewa, wanakula pombe kali, sigara kali, waachane na hayo, wajiingize kwenye biashara badala ya kufuata haya masuala mabaya. Hivyo hatua za kisheria zichukuliwe dhidi yake. Naomba niishie hapo. Asante.
Violet Kulwa Makemba ni mwenyekiti wa mtaa hospitali kata ya Butimba. Asubuhi ya leo kama saa 1:30 hivi nimeletewa mtuhumiwa na mtoto wa umri wa miaka takriban 6-7 hivi kwenye ofisi yangu. Baba alikuwa wa umri ya miaka kama 45, 46, amembaka mtoto wa miaka 6. Kwa vile amemfikisha kwenye ofisi ya serikali ya mtaa, ikabidi tumweke chini ya ulinzi na kuwapigia simu polisi waje kumchukua, na wamemchukua kuelekea kituo cha polisi Igogo kwa ajili ya kuendelea na sheria za haki za watoto. Amembaka mtoto mdogo sana. Ndugu zangu, napenda kuwaambia wananchi wangu wote wa mtaa hospitali na kata ya Butimba na taifa zima Tanzania, wazazi tuwe makini kuangalia watoto wetu tunapokuwa hatupo nyumbani. Maana asubuhi saa 1 mzazi umeondoka umeenda kuangalia biashara, mama yake wamesema yuko Buhongwa na babake alikuwa ameenda Nyanshishi kufuata biashara. Sasa mtoto saa 1 hii alitokaje nje mpaka akakutana na mbakaji? Mbakaji mwenyewe anamdanganya mtoto, anamwambia njoo nikupe 10,000, anamuonyesha 10,000. Alivyoenda mtoto akambaka, wananchi ndio wakamuona wakakimbia kumsaidia mtoto. Wazazi tuwe makini sana na watoto wetu. Unavyoamka hata kama ni kutafuta riziki, hakikisha umewacha kwenye mazingira salama. Hawana mtu, acha umefunga mlango, nikirudi tutaendelea na mambo mengine. Sasa saa 1 kamili inakuwaje mtu anabakwa? Kama mtu anabakwa saa 1 kamili au saa 1:30, hiyo ni uzembe wa mzazi.
Angalau mtoto angebakwa mchana hivi, alitoka labda alienda shule au nilimtuma. Saa 1:30 mtoto anaendaje kwenye mazingira mpaka anafikia hatua ya kubakwa? Wazazi tuwe makini sana na watoto wetu, tuhakikishe tunawaacha kwenye mazingira salama na kuwalinda. Watoto ndo taifa la kesho. Mtoto akibakwa huwezi kujua amepokeaje, anaathirikaje kisaikolojia. Saikolojia ndio inamfanya mtoto awe na future yake ya baadaye, lakini saikolojia ikiharibika ni ngumu sana mtoto kukaa vizuri. Tuangalie watoto wetu ndio wakutulea baadaye tukizeeka. Asante ndugu mwandishi. Waongoza wote nimewasisitiza kuangalia watoto wao wanapoondoka kwenda kutafuta riziki. Vile vile nimewaambia waangalie wageni wanaoingia kwenye mazingira yao, watoe taarifa kama kuna mgeni ambaye hawamjui hajafika ofisini kutoa taarifa aje, ili tuwajue, kwa maana hatujui tabia za wageni wanaoingia na kutoka kwenye mitaa yetu. Asanteni. Hatua niliyoichukua ni kumpeleka polisi, maana ndo sheria za nchi zinapoanzia. Polisi wataandika, watampeleka mtoto hospitali kwenda kuchunguza amepatwa na madhara gani, wataandika kwenye kesi yake na faili yake, atapelekwa mahakamani na sheria zingine zitafuata. Nadhani unajua sheria za kumlinda mtoto zitachukua mkondo wake. Asante.